Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Tangazo: uongozi wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations chini ya mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga wanakutangazia safari maalum ya kwenda nchini Israel. Safari itaanza tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoka Tanzania kwenda nchini Israel, na kutoka nchini Israel kurudi nchini Tanzania itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nchini Israel tutatembelea sehemu mbalimbali kama vile Nazareth, Haifa, Mlima Sinai, mji aliyokalia Yesu, Mlima Tabor na Beatitude, Galilaya, Mto Jordan, Jericho, Dead Sea, Bethlehem, Jerusalem, kaburi la Yesu, njia ya msalaba, Mlima Zayoni, Mlima wa Mizeituni, sehemu ya Mfalme Daudi na sehemu nyingine nyingi ambazo zipo kwenye Biblia. Kwa wale walioko Tanzania ni dola za Kimarekani 2980. Gharama hii inajumuisha mambo yafuatayo: malazi, chakula, yani breakfast na dinner, tiketi ya kutoka Dar es Salaam hadi Tel Aviv na kutoka Israel hadi Dar es Salaam, usafiri wa ndani na gharama za viingilio sehemu mbalimbali, visa, bima ya safari na tour guide. Na kwa sababu huu ni msimu wa mahujaji wengi kwenda Israel, hivyo ni muhimu kujiandikisha mapema ili kupata visa mapema. Kwa wale waliopo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Zambia, wanaombwa kujiandikisha kisha watapata maelekezo ya kiasi cha kulipia. Kwa wale waliopo Marekani, Uingereza, Ujerumani, Australia, Falme za Kiarabu na sehemu mbalimbali, wanaombwa kujiandikisha mapema na watapewa maelekezo. Kwa wote watakaokuwa tayari kwenda, wajiandikishe kupitia simu namba jumlisha 255 654 745 525 au jumlisha 255 685 000 119 na jumlisha 255 752 040 280. Mawasiliano yafanyike kwa njia ya WhatsApp. Fedha za safari zitumwe kwa njia ya benki kama ifuatavyo. Namba ya akaunti ya CRDB Bank ni 0252 01 97 68 800. Jina la account ni Brandina Nyoni. CRDB Bank PLC, Holland House Branch, Dar es Salaam, Tanzania. Swift code CORUTZTZ, branch code 3319. Unapoweka fedha uandike ni kwa ajili ya safari ya Israel pamoja na jina lako. Nyote mnakaribishwa.
Into you.
Hutahitaji kulialia.
You won't need to be in sorrow.
Yesu akiweka furaha ndani ya moyo wako,
When Jesus puts joy in your heart,
hautahitaji kulialia.
you won't have to be in tears no more.
Maana sema vita yako ninaitatua.
I will solve your problems.
Vita ya Haman kwenye ukoo wenu anaitatua.
He will solve your problems.
Vita ya Herode kwenye ukoo wenu anaitatua.
He will solve your problems in your clan.
Vita ya Uzia kwenye familia yenu anaitatua.
The war of Uzziah will solve in you.
Ukimruhusu Yesu akae ndani yako, ukimruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, akaachilia tunda la furaha, utajua hii vita kuna mtu anayenipigania mahali.
If you allow Jesus to stay in you, if you allow the Holy Spirit to be in you, they come with joy. There's someone fighting for me somewhere.
Yando ribasaya. Yesu akiingia ndani yako, furaha yake ikiingia ndani yako, itakuwa ni nguvu yako, itakupa nguvu ya kuendelea mbele.
When Jesus comes into your heart, when His joy comes into you, it will be your power. He will give you strength to go forward.
Unahitaji furaha ya Yesu.
You need the joy of Jesus.
Unahitaji kuondoa huzuni.
You have to take out the sorrow.
Aliingia rohoni mwangu,
You come into my heart. Oh,
akanipa kutulia, akaniambia, mwanangu, usilielie tena.
gave me to stay still. He told me, my child, don't cry again.
Ninajua shida zako, ninajua wanaokutesa.
I know your problems. I know what's troubling you.
We kubali nikae huku ndani ya moyo.
What's saying in your heart?
Nikishakaa ndani ya moyo wako, vita yako itakuwa ni vita yangu.
I'm already in your heart. Your will be mine.
Mimi mwenyewe nitapigana na wao.
I will deal with them myself.
Unahitaji kumruhusu Roho Mtakatifu akae.
You have to allow the Holy Spirit to stay in you.
Usijali ni kina Herode, kina Uzia.
Don't look at Herod or Uzziah.
Yupo Yesu zaidi ya wao, ambaye anaenda kupigana vita ya familia yako.
There is Jesus more than them, who's going to fight against the wars of your family.
Wewe mwenyewe hauiwezi kama huna Yesu.
You cannot do it yourself if you don't have Jesus.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Without Jesus, I'm nothing.
Yesu anataka akae ndani ya moyo wako.
Jesus wants to stay in your heart.
Anataka umruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako ili apate kutatua vita yako.
You want to allow the Holy Spirit to stay in you, so may deal with your problems.
Haman hauwezi ukamshinda bila Yesu.
You cannot defeat Haman without Jesus.
Herode huwezi ukamshinda bila Yesu.
And Cannot defeat them without Jesus.
Wala Uzia hawezi kumshinda bila Yesu.
Even Uzziah can defeat them without Jesus.
Ila Yesu akiingia ndani yako, kila huzuni inaanza kuondoka.
Jesus had to come in you for the sorrow can go away.
Kila uchungu unaanza kuondoka.
Every sadness to go away.
Ulikuwa huwezi kusamehe, pengine uliumizwa zamani, ulikuwa huwezi ukasamehe, umeshikilia.
You cannot forgive people because you were hurt before. You couldn't forgive people.
Leo let it go, ili upokee furaha ya Roho Mtakatifu.
You held on to sorrow. Let it go today so you can receive the joy of Holy Spirit.
Roho Mtakatifu anakuambia samehe, ondoa kila uchungu,
The Holy Spirit tells you to forgive. Release every sorrow.
ondoa kutokusamehe, ili apate kukaa ndani yako,
Release unforgive people so it can stay in you.
ili apate kupigana vita yako.
So you can fight your battles.
Nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
The power of God is here.
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
The Holy Spirit is here.
Anataka kuweka mioyo huru, mioyo iliyojawa na huzuni, imejawa na uchungu.
He wants to set our souls free. Hearts that are filled with sorrows. Filled with sorrows.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu
The Holy Spirit. Holy Spirit.
anataka aweke familia yako huru.
He wants to set your families free.
Kuna moyo wenye huzuni, anataka kuondoa huzuni ndani, aweke furaha yake.
There's a heart with sorrow. He wants to remove the sorrow, to put his joy in it.
Roho Mtakatifu anataka akupe furaha yake ambayo ni ya kudumu, ambayo ni ya kweli.
Holy Spirit. He wants to give you his joy, which is everlasting, which is in truth.
Kuna watu mmeumizwa, yaani hata tukuombeaje huwezi ukabarikiwa, kwa sababu moyo wako umeshikilia, moyo wako umejaa uchungu, umejaa huzuni.
There are people who have been hurt. You cannot be blessed because your heart has held on to. Your heart is filled with sorrow. It's filled with bitterness.
Huu ni muda wako.
This is your time.
Robo sikarabasaya. Yes, Roho Mtakatifu anataka kutuweka huru,
The Holy Spirit wants to set us free.
anataka kuondoa huzuni na uchungu ili aweke furaha ndani.
Wants to remove the bitterness so that put his joy in it.
Hayo machozi yanayotoka ni machozi ya uchungu.
The tears of bitterness.
Umeumia kwenye familia, umeumizwa kwenye mahusiano, ukasema hata sitawahi kaa niolewe tena.
Bitterness. Your heart in your relationships. I want to be married again.
Kuna watu mioyo unasikia kama inachoma kama mkuki.
The people have been hurt, your heart has been stabbed by a spear.
Roho Mtakatifu anaponya huo moyo,
When the Holy Spirit heal your heart,
anaponya moyo wako siku ya leo, anaponya moyo wako.
they heal your heart today. But heal your heart.
Ruhusu uchungu utoke, ruhusu hiyo hasira itoke, ili furaha yake iingie ndani yako.
May the sorrow come out. May the anger come out. So that his joy come in you.
Ruhusu hasira itoke ndani yako.
Allow the anger to come out of you.
Pengine uliwapa watu fedha wakakudhulumu, mpaka leo umewashikilia, ukasema sitawasamehe.
You have given people money. That anger have held on to. You don't want to forgive them.
Kuna wengine uliwaamini sana, lakini wakakuumiza moyo, mpaka leo umewashikilia.
The other people you have trusted a lot, but they have hurted you. Until today you have held on to the anger.
Kwa nini usisamehe?
You have to forgive.
Kwa nini usiwaachilie?
Why should you let go?
Why don't you let it go? Ili Roho Mtakatifu akupe furaha ya kweli, ili Roho Mtakatifu akupe furaha ya kudumu, ili apate kukupa mwanzo mpya.
Achilia siku ya leo. So that the Holy Spirit may give you his true joy. So the Holy Spirit may give you his true everlasting joy. So may give you a new beginning.
Sauti ya Roho Mtakatifu inasema nataka akupe mwanzo mpya.
The voice of the Holy Spirit is saying, I want to give you a new beginning.
Yuko tayari kukupa mwanzo mpya.
He's ready to give you a new beginning.
Wasamehe waliokuudhi,
Forgive those who have hurted you.
waachilie ndani ya moyo wako.
Release them from your heart.
Just take them out of your heart.
Watoe ndani ya moyo wako.
Unapozidi kuwatunza, unaweka sumu ndani, unaweka magonjwa ndani, unaweka pressure ndani, unaweka ulcers ndani.
You're keeping poison in your heart. Diseases in you. You're bringing pressure in you. You're bringing ulcers in you.
Unapowatunza unazidi kufupisha maisha yako ya kuishi.
When you held on to them, you're shortening your life.
Lakini ukiwasamehe, ukawaachilia, utashangaa Mungu anakupa mwanzo mpya.
But if you forgive them, if you let go of them, God will give you a new beginning.
Unashangaa maisha yako yananawiri tena.
Your life will come new again.
Unashangaa unainuka tena, unaolewa tena.
You will be uplift, you'll be uplifted again.
Unashangaa biashara yako inainuka tena.
Your business will be uplifted again.
Wengine ni ndugu zako wa karibu,
Your close relatives.
mpaka wengine wakasema hata fulani unaweza ukanifanyia hivi,
Even my close relatives have done this to me.
hata fulani na wewe.
Even you.
Nilidhani mama yangu akiwa hai utasimama na sisi, akifariki utakuwa pamoja nasi.
If my mother was alive, we held on to you.
Lakini leo ndiye amegeuka kuwa adui mkubwa wa familia.
But today has turned into the great enemy of the family.
Leo ndiye amekunyang'anya mali zote.
Today has taken and get your properties.
Leo ndiye anayekudhulumu kwenye familia yenu. Just let it go.
Achilia.
Let it go.
Iachilie.
Let it go.
Iachilie.
Samehe, watoe ndani ya moyo wako.
Forgive. Take them out of your heart.
Moyo wako sio sehemu ya kukaa huzuni.
Your heart is not a place for sorrow, not a place for bitterness.
sio sehemu ya kukaa uchungu. Hiyo ni hekalu la Roho Mtakatifu.
The temple of the Holy Spirit.
Anataka aweke matunda yake ndani yako.
He wants to put his fruits in you.
Anataka akupe furaha ya kweli na ya kudumu.
He wants to give you the true joy of an everlasting joy.
Anataka akupe uvumilivu.
I want to give you faithfulness.
Anataka akupe amani.
He wants to give you peace.
Lazima kuna vitu unatakiwa uvitoe ndani ili shida zako Yesu apate kuzitatua.
There are things you must let go so that Jesus may solve your problems.
Huu ni wakati wa kutangaza msamaha.
This is the time to announce forgiveness.
Hauwezi ukampiga Haman kama hujatangaza msamaha.
You cannot defeat Haman if you don't forgive.
Tangaza msamaha kwanza. Anza kutoa.
Announce forgiveness first.
Anza kung'oa kila uchungu unaokaa ndani yako.
Start taking out the bitterness in you.
Anza kung'oa kila uchungu ambao umekuzalishia pressure.
Start taking out every bitterness that's giving you pressure.
Wengine wamezalishiwa arthritis, umepata diabetes, ulcers kwa sababu ya uchungu ndani ya moyo wako.
Umepata kisukari, vidonda vya tumbo because of bitterness in your heart.
Sema, "E Bwana Yesu."
Oh Lord Jesus.
Sema, "E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Say, oh Lord Jesus, I come before you.
Ninatubu dhambi zangu.
I come to my mercy burn.
Ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, maana nimeshikilia watu.
I declare I am a sinner because I've held on to people.
Yesu Kristo, futa makosa yangu, futa dhambi zangu, rudi tena ndani yangu, uwe halisi ndani yangu.
Lord Jesus, wipe my sins. Wipe my sins. Wipe my sins, Lord. Be with me, Lord.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, rudi tena, rudisha furaha yako tena, nipe nguvu ya kushinda dhambi.
Lord Jesus Christ, come within me. Come in me. Come again. Return your joy again. Give me strength to come against sin.
Ninakataa roho za uchungu, ninakataa roho za utumwa, utumwa wa uchungu ninaukataa.
I refuse spirits of bitterness. I refuse spirits of slavery. Slavery of bitterness. I refuse it.
Ninakataa hasira.
I refuse it.
Kuna watu mna roho za hasira, hiyo nayo ni roho, unatakiwa uikatae, unatakiwa uamuru iondoke, unatakiwa uing'oe iende.
There are people who have spirits of anger. You have to refuse it. You have to command it out to go.
Sema, "E Bwana Yesu, kila roho ya uchungu, roho ya huzuni, roho za machozi zinazokaa ndani yangu, kuanzia leo mimi sio wenu, mimi sio mtumwa wenu.
Say, oh Lord Jesus, every spirit of bitterness, any spirit of sorrow, spirit of tears that's staying in me, from today, I'm not them. I'm not their slave. I refuse them.
Ninawakataa, ninawakataa.
I refuse them.
Nimeamua kusamehe, nimeamua kusamehe kila uchungu ndani yangu.
I've gone to decide. I've decided to forgive every bitterness in me.
Naamuru ung'oke, naamuru ung'oke.
I made it out. I command it out.
Kila roho ya uchungu, roho ya huzuni, roho za hasira, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Any spirit of bitterness, spirit of sorrow, spirit of anger, come out of me. Come out of me. Come out of me.
Hatuna ushirika.
There's no fellowship.
Toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Come out of me. Come out of me.
Hebu anza kung'oa roho za uchungu, anza kung'oa roho za uchungu. Utashangaa wengine machozi yanawatoka kwa sababu kuna watu umewaweka ndani.
Because there are people you have held on to.
Hebu kataa roho za uchungu, kataa roho za uchungu.
Refuse the spirit of bitterness.
Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa,
Say, I refuse. Say, I refuse. Say, I refuse. Say, I refuse. Say, I refuse.
Nakataa.
sema nakataa,
Say, I refuse.
Nakataa.
sema nakataa.
Say, I refuse.
Nakataa.
Nakataa roho ya uchungu.
I refuse spirit of
Kataa roho ya uchungu.
Uchungu ninakukataa,
bitterness. Bitterness, I
Nakataa.
uchungu nakukataa.
refuse you. Bitterness, I
Nakataa.
Toka ndani yangu,
refuse you. Take out of me.
Nakataa.
toka ndani yangu,
Get out of me.
Nakataa.
toka kwenye moyo wangu,
Get out of me.
Nakataa.
toka kwenye moyo wangu.
Get out of my heart.
Hebu anza kuomba kwa mzigo.
Start praying.
Hebu ng'oa ng'oa hiyo roho ya uchungu, roho ya uchungu.
Uproot it.
Uchungu ni utumwa, hasira ni utumwa.
Spirit of bitterness. Bitterness is slavery.
Umeumizwa kwenye ndoa mpaka leo umeshikilia.
You was hurt in your marriage. You have held on to that bitterness.
Yes, toa toa toa. Huu uchungu unatoka, huu uchungu unatoka, huu uchungu unatoka.
Command it out. That spirit of bitterness is coming out of you.
Unatoka kwa njia ya machozi, unatoka, unatoka.
It's coming out. It's coming out.
Hasira inaondoka, hasira inaondoka.
Anger is coming out of you. The anger is leaving you.
Wengine mpaka makamasi yatatoka, wengine miayo itatoka.
Wengine is anger.
Sema na kukataa. Toa uchungu, toa uchungu ndani yako, toa hasira ndani yako, toa hasira, huzuni, machozi.
It's leaving you. Spirit of bitterness. Spirit of bitterness in you. Spirit of bitterness in you. Spirit of bitterness in you.
Hebu toa, toa, toa kila mmoja, uchungu ondoke.
Ng'oa, ng'oa. Ng'oa, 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 ng'oa. Ng'oa hiyo roho ya uchungu, kataa hiyo roho ya uchungu, ikatae ndani yako, ikatae hiyo roho ya uchungu, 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 roho yoyote uchungu ambayo imekaa ndani yako, imekaa, imeshikilia, imeshikilia, imeshikilia moyo wako, imeshikilia hatua zako, imeshikilia maisha yako, hiyo roho ya uchungu, hiyo roho ya uchungu, leo ikatae, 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 ikatae kwa jina la Yesu. Kataa, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa, kataa hiyo roho ya uchungu, ikatae sasa, ikatae, ing'oe, ing'oe, ing'oe ndani yako, ing'oke, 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 ing'oke kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa hiyo roho, ng'oa roho ya uchungu, ng'oa hiyo roho ya uchungu, uchungu, uchungu wa kuchelewa, uchungu wa kucheleweshwa, uchungu wa kuzuiliwa, uchungu, uchungu wowote ule, aina yoyote ya uchungu, hiyo roho iliyokaa imekaa ndani ya moyo wako, hiyo roho iliyokaa ndani yako, ndani yako leo ing'oke, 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 ing'oke. Ng'oa, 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 ng'oa hiyo roho, ng'oa hiyo roho, ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu, ing'oke kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna watu wana uchungu kwenye ndoa.
There are people with bitterness from their marriage.
Kuna watu umeumizwa kwenye ndoa mpaka leo umeshikilia.
There are people who are hurt in their marriage. Up to today, you have held on to that anger.
Uliumizwa kwenye ndoa, kwenye mahusiano, mpaka leo umeshikilia.
You were hurt in your marriage, in relationships. Up to today, you have held on to that anger.
Amua kusamehe. Toa huo uchungu unaokaa ndani yako.
Decide to forgive. Hold on to that anger.
Sema, Bwana Yesu, kila roho za uchungu, kila roho za uchungu naamuru zitoke ndani yangu.
Say, oh Lord Jesus, any spirit of bitterness, any spirit of bitterness, I command it out.
Kila mapepo ya uchungu, kila mapepo ya uchungu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
Any demon of bitterness, any demon of bitterness, commanding out. Get out of me. Release out of me.
Mapepo ya uchungu, mapepo ya hasira, mapepo ya huzuni, mnaonipa huzuni, nasema toka, nasema toka, nasema toka.
Any spirit of bitterness, any demons of bitterness, any demon of sorrows, that's giving me worry, that's giving me sadness, I command it out. I command it out.
Hebu anza kung'oa kila roho, kila mapepo yanayokupa huzuni, yaliyopewa kazi ya kukuwekea hasira, yanakuwekea uchungu.
Command any kind of spirit, any demon giving you sadness, that's giving you anger, that's giving you sadness.
Hebu omba kwa bidii, mtu mmoja, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Kila roho yoyote inayokupa hasira, inayokupa uchungu, unashindwa kusamehe, tunaamuru ing'oke, tunaamuru ing'oke, tunaamuru ing'oke.
Any kind of spirit giving you bitterness, forgive. I command it out. We command it out.
Achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu.
We command it out. Release the God of people. Release the people of God.
Wewe ya hasira, wewe ya chungu, tunaamuru ng'oka, tunaamuru ng'oka, tunaamuru ng'oka, tunaamuru ng'oka.
Release the people of God. Release of God. Release of God. Of bitterness. We command it out. We command it out. We command it out. We command it out.
Achia mioyo yao, achia mioyo yao, achia mioyo yao, achia mioyo yao, achia mioyo yao.
Release their heart. Release their heart. Release their heart. Release their heart.
Kila roho za uchungu, roho za uchungu, nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka, nasema toka.
Release their heart. Release their heart. Any spirit of bitterness. Any spirit of bitterness. Any spirit of bitterness. Any spirit of bitterness. Any spirit of bitterness.
Achia mioyo yao, achia mioyo yao.
Any spirit of bitterness. Release their heart.
Hebu omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii.
Release their marriage. Keep on praying. Keep on praying. Pray is you.
Amuru, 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 amuru itoke, amuru itoke nje, itoke nje, itoke nje, amuru itoke, amuru iachie, amuru ya roho, ya roho ya uchungu, amuru itoke, amuru itoke, itoke nje, itoke nje, amuru itoke, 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 ikuachie sasa, ikuachie, ikuachie, ikuachie sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ya roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, amuru sasa, amuru, amuru itoke, itoke nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ya uchungu, amuru, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amuru itoke nje, itoke nje, hiyo roho, hiyo roho ya uchungu inakwamisha, inazuia, inakwamisha ndoa yako, inazuia mafanikio, inashikilia, inashikilia hiyo roho, amuru sasa, itoke nje, itoke nje, itoke nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uchungu iliyojaa, iliyojaa ndani ya moyo, ndani ya kifua, leo, leo itoke nje, itoke, itoke, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amuru sasa, ing'oe, ng'oka, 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 ng'oa, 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 ng'oa hiyo roho, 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 hiyo roho ya uchungu ing'oe sasa, ing'oe sasa, inaongoka, inang'oka, inang'oka, inachia, inachia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oka, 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 ng'oka.
Ng'oa, ng'oa, ng'oa hiyo roho ya uchungu, iachie maisha yako, iachie familia yako, iachie ndugu yako, iachie mama yako mzazi. Hiyo roho ya uchungu inayokaa ndani yake, amuru ing'oke, amuru ing'oke.
Any spirit of bitterness that's staying in them, command it out.
Hiyo roho ya uchungu kwenye familia yako, amuru ing'oke, amuru ing'oke.
Command it out. Any spirit of bitterness in your family, command it out.
Every spirit of bitterness, command it out, command it out.
Command it out. Command it out. Any spirit of bitterness, we command you.
The spirit of bitterness, spirit of anger, we command you out, we command you out, we command you out.
Ing'oke, ing'oke. Kila roho ya uchungu, kila roho ya uchungu ndani kwako, kila roho ya uchungu, ing'oke, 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 ing'oke ndani ya familia yako.
You bitterness, you anger, come out, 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 come out. Achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao.
Release.
Toka kwenye moyo, toka kwenye moyo, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu kabisa. Hiyo roho inaondoka.
Raise up your hands.
Haleluya.
That spirit is leaving you.
Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Tunaenda kushughulika na watesi kwenye familia.
We are going to deal with the enemies of our families.
Yeyote yule anayekutesa, ambaye anawatesa kwenye familia yenu, yote yule ambaye anatesa watoto wako,
Anyone who is tormenting you, who has been tormenting your family. Anyone who has been tormenting your children.
watesi kwenye familia zenu, watesi kwenye ukoo wenu,
Enemies of our families. Enemies of our clans.
yote yule anayekutesa, anayetesa watoto wako, anayetesa ndugu zako, tunaenda kuangamiza, tunaenda kuwafichua na kuangamiza kila anayekuendea kwa mganga
Anyone who's been tormenting you, who is tormenting your children, who is tormenting your relatives, we are going to fight against them. We're going to destroy them. Anyone's going to sorceries for you, and the sorcerer,
na mganga mwenyewe, iwe unamjua au hamjui.
whether you know him or not.
Mchana wa leo tunaenda kuwafichua yote yule ambaye amekalia mafanikio yako, ambaye anafanya ndoa yako isiwe na amani.
This afternoon, we're going to reveal them. Who is holding on to your
Sema e Bwana Yesu.
Say, oh Lord Jesus.
Sema e Bwana Yesu.
Say, oh Lord Jesus.
Ninavaa silaha za vita.
I wear weapons of war.
Kinywa changu ikawe ni moto.
May my weapon
Kinywa changu ikawe ni upanga.
May be a sword.
Mikono yangu ikawe ni upanga.
May my hand be a sword.
Mikono yangu ikawe ni upanga.
May my hands be swords.
Yeyote yule anayetutesa, kila mtesi kwenye familia yetu ambaye anatesa familia, anatesa watoto, anatesa watoto wa kike, anatesa watoto wa kiume, mchana wa leo kila mtesi tunamfichua, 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 tunawafichua.
Anyone's been tormenting us, any tormentor in my family, who's been tormenting my family, who's been tormenting my children, who's been tormenting our people, tormenting our children. This afternoon, every tormentor, we reveal them, we reveal them, we reveal them, we reveal them.
Kila mtesi kwenye familia yangu ninamfichua, ninamfichua.
Any tormentor in our families, we reveal them, we reveal them, we reveal them.
Kila mtesi anayekalia mafanikio yangu ninamfichua, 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 ninamfichua.
Any tormentor in our family, in my marriage, we reveal them, we reveal them, we reveal them, we reveal them.
Hebu anza kuwafichua watesi, wafichue kwa moto, wafichue kwa moto.
Start revealing them. Start revealing them by fire. Start revealing them by fire.
Kila anayekutesa, wengine wanakutesa kwa njia ya ndoto, tunawafichua kwa moto.
Anyone who's tormenting you, who's been tormenting you for the dreams, who's been tormenting you, revealing them through dreams, reveal them through fire.
Hebu omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Kuna nguvu inapita, nguvu kama upanga.
Pray them through, pray them through. The power of like a sword.
Kila mtesi anayetesa familia yako, anayetesa watoto wako, anza kuwafichua, anza kuwafichua, anza kuwafichua kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao.
Any tormentor been tormenting your family. It must be tormenting your children. Start revealing them. Start revealing them. Start revealing them. Start revealing them. By burning fire. By burning fire.
Fichua, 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 fichua.
Burning fire. Reveal them.
Kila mtesi aliyejificha kwenye familia, kwenye ukoo wenu, wafichua, wafichue, wafichuke, wafichuke mahali popote walipokaa.
Reveal them. Reveal them. Those tormentors that have been tormenting your family. They are tormenting your family. Reveal them. Reveal them. Reveal them. Reveal them.
Fichuka, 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 fichuka.
Wherever they are. Be revealed. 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 Be revealed.
Leo fichuka,
Fichua, fichua,
Today.
fichua, fichua.
fichua.
Be revealed today.
Fichua, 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 fichua. Kila mtesi, kila mtesi yoyote, kila adui yoyote aliyotesa, aliyoshikilia maisha yako, aliyoshikilia moyo wako, huyo mtesi, huyo mtesi aliyoshikilia hiyo kazi, huyo mtesi aliyoshikilia hiyo ndoa, huyo mtesi aliyoshikilia, anayenyemelea maisha yako, hatua zako, leo unafichua, fichua kwa moto, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu. Fichuka, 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 fichua, fichua kwa moto, kwa moto Yesu.
Fichua, fichua, omba, omba. Kila mtesi anayetesa familia yako, anayetesa ndugu yako, anayewaroga kwenye familia, anayewaendea kwa waganga ili kufunga maisha yako, mchana wa leo tunawafichua, tunawafichua, tunawafichua kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao.
By burning fire. By burning fire.
Waanza kuangamia, waanza kuteketea, waanza kuteketea, anza kuwateketeza, teketeza, teketeza, wateketee, wapelekee moto, wapelekee moto.
By burning fire. By burning fire. They start burning. May be consumed. May be consumed. May they be consumed. Consume them. Consume them. Set fire.
Huo uganga, hiyo mbinu anayotumia, peleka moto, peleka moto, peleka moto kwa kijijini, peleka moto kwenye njia panda, kwenye mapango wanakokaa, wapelekee moto, peleka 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 moto, wapelekee moto huko kijijini.
Set fire. Set fire. Let them be using. Set fire. Send fire. Send fire. Send fire. Send fire to the business. Not the caves. Send the caves. Send fire. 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 Send fire to the villages.
Peleka moto, omba kwa bidii, omba kwa bidii.
Send fire. Send fire
Wapelekee moto hao wachawi, hao watemi hao wanaotesa familia yako, wanaowalisha vyakula kwenye ndoto.
to the sorcerers who have been tormenting your families.
Unaona watu wanafunguliwa kwenye online.
Those who have been feeding your dreams. They have been telling your own life.
Peleka moto, peleka moto.
Set fire those who are online.
Kila anayekutesa kwa njia ya ndoto, anayekulisha vyakula, peleka moto.
Send fire those who have been tormenting you through your dreams. Through what you have been fed in your dreams.
Wafichuke, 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 wafichuke.
Set fire. May it be revealed. May it be revealed. Be revealed. May it be revealed.
Kila mtesi wa maisha yako tunamfichua, tunamfichua.
May it be revealed. Anyone be tormenting your life. May it be revealed. We reveal them.
Fichua, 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 fichua,
We We reveal them. We reveal them.
Fichua kwa
fichua,
We
moto,
fichua,
reveal them.
fichua,
fichua, fichua.
We reveal them.
fichua kwa moto wa Yesu. Wafichue, wafichuke, wafichuke kwa moto, kwa moto, kwa moto. Fichua, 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 fichua kwa moto, kwa moto wa Yesu. Fichua, fichua, fichua kwa moto, kwa moto wa Yesu. Peleka moto, peleka moto kwenye kambi zao, peleka moto kwenye kambi zao. Haya mashauri yao yapeleke moto, peleka moto, peleka moto, moto wa Yesu Kristo. Wafichuke, wafichuke, wafichuke kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Mahali popote walipojificha, sehemu yoyote walipojificha, sehemu yoyote, kona yoyote walipozuia, waliposhikilia, peleka moto, wafichuke kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Fichua, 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 fichua kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto Yesu. Peleka moto, peleka moto, shusha moto, washa moto, washa moto, washa moto kwenye hiyo kambi, washa moto kwenye hiyo kona waliposhikilia, walipojificha, wanapozuia, peleka moto, washa moto wa Bwana, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, fichua, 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 fichua kwa moto, kwa moto, kwa moto. Mtesi yoyote, huyo mtesi, huyo mtesi alozuia, huyo mtesi anayetesa maisha yako, huyo mtesi anayetesa hiyo ndoa yako au watoto wako, huyo mtesi anayetesa biashara yako, leo, leo, leo tunapeleka moto, unapeleka moto, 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 moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, afichuke kwa moto, afichuke, afichuke kwa moto, afichuke kwa moto, kwa moto, kwa moto, fichua, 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 fichua kwa moto Yesu, kwa moto ulao. Huyo mtesi anajificha ndani ya tumbo lako, ndani ya tumbo lako, ndani ya miguu, ndani ya mikono, huyo anayepoteza hizo fedha, huyo chuma ulete, huyo mtesi wa chuma ulete, huyo mtesi wa maisha yako, huyo mtesi alopanda haya magonjwa, alopanda huo uvimbe, huyo mtesi anayetesa afya yako, leo, leo unamfichua, unafichua kwa moto, kwa moto, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu. Fichua, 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 fichua kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Inua mikono yako, tunaenda kuwang'oa.
Lift up your hands.
Tunaenda kuwang'oa. Haleluya.
We are going to uproot them.
Kila aliyekaa kwenye nafasi yako tunamng'oa rohoni.
Anyone who's seated in your position, we are going to uproot them.
Tunawang'oa na mwilini. Sema, "E Bwana Yesu, kila Uzia wa maisha yangu, kila Haman wa maisha yangu, kila Haman wa maisha yangu, kila Herode wa maisha yangu aliyeshika hatima yangu, sema ng'oka, sema na kung'oa, sema na kung'oa, sema na kung'oa, sema na kung'oa, sema na kung'oa.
We are going to uproot them. Say, oh Lord Jesus, every Uzziah of my life, every Haman of my life, every Haman of my life, any Herod of my life, I hold on to my position. I uproot you. I uproot you. I uproot you. I uproot you. I uproot you.
Wewe Uzia uliyekalia maisha yangu, ninakung'oa, ninakung'oa, ninakung'oa.
Any Uzziah, hold on to my life. I uproot you. I uproot you. I uproot you.
Mahali popote unapokaa kwenye familia yetu, tunakung'oa, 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 tunakung'oa.
Anywhere I hold on to my family, I uproot you. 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 I uproot you.
Mahali popote unapokaa tunakung'oa.
Anywhere. Everywhere. I uproot you.
Hebu anza kuwang'oa, wang'oe, wang'oe, wang'oe.
Start uprooting. Start uprooting.
Huyo Uzia, huyo Uzia anayekaa amekalia familia yako, anakalia mafanikio yako, amekalia nyota yako.
And Uzziah, that's anywhere. That's in your family. And Uzziah in your family. That's on your marriage.
Anza kuwang'oa, wanang'oka, wanang'oka, wanang'oka.
Start uprooting them. Start uprooting them. Uproot them. They're uprooted.
Wang'oe, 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 wang'oe.
They're being uprooted.
Huyo Uzia ang'olewe, huyo Herode ang'olewe, wang'oke.
Let's go. They must go. That Uzziah, that Herod of your family, they be uprooted.
Huyo Haman atundikwe.
That Haman, they be uprooted.
Tunakung'oa, tunakung'oa, nimekung'oa, Tosha kutesa familia, tunakung'oa, tunakung'oa.
We are uprooted. We uproot you. We uproot We uproot you. We uproot you. That's in our families. We uproot you.
Usiyeruhusu watu waolewe, tunakung'oa, tunakung'oa, tunakung'oa kwa upanga, tunakung'oa rohoni, tunakung'oa mwilini, tunakung'oa.
We uproot you. Don't allow you to be married. We uproot you. We uproot you. We uproot you by your sword. We uproot you in spirit. We uproot you in our pieces. We uproot you.
Hebu wang'oe, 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 ng'oa, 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 ng'oa.
Uproot it, uproot it, uproot it. Uproot it, uproot it, uproot it.
Kila adui anayekaa kwenye nafasi yako, amuru wang'oke, amuru wang'olewe, amuru wang'olewe, amuru wapigwe, amuru wapigwe, amuru wapigwe, amuru wang'olewe
Any side that's sitting in your position, uproot them now. Command them out. Uproot them now. Uproot them now. Command them out. Command them be destroyed.
Wang'oe, wang'oe,
na wapigwe.
Destroy them now.
ng'oa, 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 wang'oe, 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 ng'oka, wang'oke, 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 wang'oke kwa jina la Yesu.
Uproot them now.
Wang'oke, wang'oke, ng'oa, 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 ng'oa kwenye maisha yako. Wote wang'oke, wote wang'oke. Yoyote anayehusika kuziba nafasi yako, yoyote anayehusika kuondoa amani, yoyote anayehusika, yoyote anayehusika, anayehusika na chochote katika maisha yako leo, leo ang'oke, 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 ng'oa, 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 ng'oa sasa, ng'oa, ng'oa, ang'oke kwa jina la Yesu, ang'oke, ang'oke, ang'oke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'oa, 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 ang'oke kwa jina la Yesu, ang'oke, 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 ang'oke leo, ang'oke leo, ang'oke, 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 ang'oke sasa, ang'oke, ang'oke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oa, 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 ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huyo adui, huyo mtesi, huyo aliyeshikilia, huyo aliyeshikilia leo ang'oke sasa, ang'oke, ang'oke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anachia, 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 ang'oka, anang'oka, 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 anatoweka, anatoweka, anatoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oka, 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 kila njia iliyozibwa na maadui, kila njia iliyozibwa na watesi, kila njia, hiyo njia ya mafanikio, hiyo njia ya uponyaji, hiyo njia ya amani, hiyo njia ya baraka, hao waliosimama, hao walioshikilia ili kuzuia, ili kuzuia, hebu wang'oe sasa, wang'oe, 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 wang'oke, wang'oke, wang'oke sasa, wang'oke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oka, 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 wang'oke, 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 wang'oke sasa, wang'oke, wang'oke kwa jina la Yesu, wang'oke kwa jina la Yesu.
Sema, ee Bwana Yesu, mahali popote wanapokaa kwenye familia yetu, tunawang'oa, tunawang'oa, tunawafutilia mbali.
Say, oh Lord Jesus, anywhere where they are, in our families, we uproot them. We uproot them. We leave them far.
Mahali popote wanapokaa kwenye tumbo, tunawang'oa, tunawang'oa, tunawang'oa.
Anywhere they are, where they are, our stomachs, remove them. We uproot them. We uproot them.
Mahali popote wanapokaa kwenye familia yangu, ninawang'oa.
Wherever they are, where they are, in our families, we uproot them.
Huko kijijini, ninawang'oa, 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 ninawang'oa.
You in the villages, we uproot them. We uproot them. We uproot them. We uproot them. We uproot them.
Huko kijijini, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka.
You in the villages, we uproot them. Say be uprooted. Say be uprooted. Say be uprooted. Be uprooted. Say be uprooted.
Mahali popote wanapokaa kwenye tumbo, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka.
Wherever they are, where they are, in our stomach, be uprooted. Say be uprooted. Be uprooted. Be uprooted.
Mahali popote wanapokaa kwenye mwili wangu, kwenye miguu, kwenye tumbo, ninawang'oa, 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 ninawang'oa.
Wherever they are, in my legs, in my stomach, we uproot them. We uproot them. We uproot them. We uproot every spirit that's hidden in my family, in my body, be uprooted.
Sema kila roho iliyojificha ndani yangu, kwenye mwili wangu, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka.
Be uprooted.
that's hidden in my stomach, in my legs, be uprooted, be uprooted, be uprooted, be uprooted, be uprooted.
Inayojificha kwenye tumbo, kwenye miguu, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka. Kila roho inayokaa kwenye mwili wangu ninaing'oa, ninaing'oa.
Any spirit, any staying in my body, I uproot them.
Kuna watu mkikaa mnaona kama kuna vitu vinatembea kwenye mwili, wewe unadhani ni kawaida.
There are people who feel like there are things walking on their bodies.
Kuna watu mnatembea na majoka kwenye mwili, unashangaa kwenye kichwa unasema kama kuna vitu vinatembea, kwenye mgongo unasema kama kuna vitu vinatembea, kwenye tumbo unadhani kuna vitu vinatembea.
There are people who are walking with snakes in their bodies. They feel like things walking in their bodies. In your stomach, you feel like things walking in your stomach.
Sio kwamba unadhani ni kwamba vipo, ni kwamba kuna vitu unaishi nazo.
It's that there are things you are living with.
Wengine mnaishi na viumbe, joka.
You are living with creatures like serpents.
Sema kila kiumbe, sema kila roho chafu, sema kila roho chafu inayokaa ndani yangu, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka.
Every creature, any evil spirit, any evil spirit that's staying in me, be uprooted, be uprooted, be uprooted, be uprooted.
Kila roho, kila pepo, kila jini unayekaa ndani yangu, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka.
Any spirit, any demon, any spirit that's staying in me, be uprooted, be uprooted, be uprooted.
Mahali popote unapokaa, kwenye kichwa, kwenye macho, kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye miguu, sema ng'oka, sema ng'oka.
Anywhere, where they are, in my head, in my eyes, in my stomach, in my back, in my legs, be uprooted, be uprooted, be uprooted.
Hebu ng'oa, ng'oa kila mapando, ng'oa kila mapando yanayokaa ndani yangu.
Uproot, uproot every creature, every creature that's staying in me.
Sema na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa.
I uproot them.
Hebu anza kung'oa, anza kung'oa, anza kung'oa, ili Roho Mtakatifu akae ndani yako.
Start uprooting them. Start uprooting them. Start uprooting them.
Kuna vitu vitakuwa vitoke, kuna vitu vitakuwa vimpishe, ili apate kuweka furaha yake ndani yako.
They're uprooted in you. There are things that have to come out. You have to, you may be putting joy in you.
Anza kung'oa ile mateso, ng'oa kila mateso, kila mateso ya kutumwa, kila mateso ya kuwekewa, anza kuyang'oa, anza kuyang'oa, anza kuyang'oa.
Uproot those sufferings. Uproot those sufferings of slavery. Every suffering that we put in you, uproot them. Start uprooting them. Start uprooting them.
Hebu omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii.
Pray.
Mahali ufahamu wako umeshikwa, amuru urudishe chochote kile kinachokaa ndani yako ambacho hakijatoka kwa Mungu.
Pray in truth. What's staying in you that's not supposed to be in you.
Sema, Bwana Yesu, chochote kile kinachokaa ndani yangu ambacho hakijatoka kwa Mungu, ninaking'oa, ninaking'oa.
Say, oh Lord Jesus, anything that's staying in me that's not from God, I uproot it. I uproot it.
Sema kila tabia, kila tabia inayokaa ndani yangu, inayonitesa, tabia mbaya, tabia chafu inayokaa ndani yangu, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka.
Any behavior, any behavior that's staying in me, that's torturing me, bad behavior, bad characters that's staying in me, I uproot them. I uproot them. I uproot them. I uproot them.
Kila tabia ya uchungu, ya hasira, ya huzuni, ya matusi, ya umbea, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka.
Any behavior of sickness, of anger, of sorrow, of anger, be uprooted. Be uprooted. Be uprooted.
Hebu ng'oa kila tabia, ng'oa kila tabia.
Uproot any kind of behavior, any bad character.
Every bad character, uproot it, uproot it. Every bad character, kila tabia inayokaa ndani yako, tabia za joka, tabia za joka.
Kila tabia chafu. Behaviors of the snake.
Kuna watu wanatembea kama joka.
Their behaviors is like a snake.
Anza kung'oa hizo tabia za joka, hizo tabia za joka.
The behaviors of the snake. Behaviors of the snake.
Anza kuamuru zing'oke, amuru ziondoke.
Start commanding it out.
Kila jini mahaba, kila jini mahaba anayeua watoto, anayeharibu watoto, wewe jini mahaba, achia maisha yake, achia maisha yake.
Command it out. Any marine spirits, any marine spirits, command it out. Command it out. Any marine spirits in his life, release your any kind of spirit of snakes, command it out.
Kila roho yoyote, roho za majoka, amuru zing'oke, amuru zing'oke, amuru zing'oke, amuru ziondoke.
Command it out. Command it out.
Hebu omba kwa bidii, omba kwa bidii. Kuna tabia zinaondoka, kuna roho zinaondoka, kuna roho zinaondoka.
Pray in truth. Ng'oa. There are certain behaviors that are going away. They are going away.
Amuru ziondoke.
Command it out.
Anza kuzing'oa, anza kuzing'oa,
Start commanding it out.
Ng'oa, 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 ng'oa kila tabia yoyote ambayo ipendi, hiyo tabia ambayo ipendi, hiyo tabia ambayo itaki, iliyokaa ndani yako, hiyo tabia iliyofunga, hiyo tabia iliyoshikilia, hiyo tabia leo ing'oke, ing'oke kwa jina la Yesu, ing'oke kwa jina la Yesu.
anza kung'oa.
Ng'oa, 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 ng'oa hiyo tabia, ng'oa hiyo tabia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo tabia majini, hiyo tabia ya kipepo, hiyo tabia ya uchawi, hiyo tabia ya mizimu, hiyo tabia ya uganga, hiyo tabia ya uongo, hiyo tabia ya chuki, hiyo tabia ya hasira, ing'oke, ing'oke, ng'oa, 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 ng'oka, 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 ng'oka. Hiyo tabia ing'oke, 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 iondoke, iondoke kabisa. Ondoa, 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 ondoa hiyo tabia, hiyo tabia, kila tabia, kila aina ya tabia ndani yako ambayo wewe uipende, ambayo wewe uhitaji. Leo, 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 iondoe, iondoe, iondoe leo, iondoe leo. Ng'oka, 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 ng'oka. Hiyo tabia iliyoshikilia, hiyo tabia inayozuia, hiyo tabia inayofuatilia mpaka biashara yako, hiyo tabia inayofuatilia mpaka uzao wako, hiyo tabia inayofuatilia mpaka watoto wako, hiyo tabia inayofuatilia maisha yako yote, hiyo tabia, iwe ni tabia ya kulisi, iwe ni tabia ya kulisi, iwe ni tabia ya namna moja ama nyingine yoyote ile ambayo wewe uipende wala uitake ikae ndani yako. Hebu ng'oa, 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 ng'oka, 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 kila tabia, kila tabia, kila tabia ndani yangu, kila tabia ndani yangu, kila tabia kwangu, kila tabia, kila tabia leo ing'oke, ing'oke, ing'oke kwa jina la Yesu, ing'oke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ng'oka, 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 ng'oa, ng'oa hiyo tabia, ng'oa, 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 ng'oa sasa, ng'oa hiyo tabia, tabia yoyote, tabia yoyote iliyofunga, hiyo tabia iliyoshikilia, hiyo tabia iliyozuia, hiyo tabia ing'oe, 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 ing'oe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ing'oke leo, ing'oke sasa, ing'oke, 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 ing'oke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iondoe kwa jina la Yesu, iondoe, iondoe, iondoe hiyo tabia, ing'oe, ing'oe kwa jina la Yesu. Kila tabia isiyopandwa na Baba yetu wa mbinguni leo, leo ndani ya mwili huu, ndani ya moyo wangu, ndani ya kifua changu, ndani ya mikono, ndani ya miguu, ndani ya mwili, ndani ya moyo wangu, ndani mahali popote, leo ing'oke, ing'oke, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu ng'oa, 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 ng'oa kila roho ya hasara, hiyo roho ya hasara, tabia ya hasara, roho ya hasara, roho ya hasara, roho ya hasara iliyojificha, hiyo roho ya hasara iliyojificha, hiyo roho ya hasara iliyojificha, hiyo roho ya hasara iliyoshikilia, hiyo hasara, hasara, hasara. Kila kitu kwako ni hasara, hasara kwa watoto, hasara kwenye kazi, hasara kwenye ndoa, hasara kwenye biashara, hasara. Hiyo roho ya hasara iondoke sasa, iamuru iondoke, iamuru iondoke, ing'oe hasara, hasara. Kila unachonunua inakuwa ni hasara, unachokifanya ni hasara, hakuna hata kitu kimoja, hakuna hata kimoja kilichozaa matunda. Leo hiyo roho ya hasara iondoke, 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 iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu, iondoke kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoa, ondoa, ondoa hiyo roho ya hasara, misingi ya hasara, nyumba ya hasara, chochote ulichokifanya ni hasara. Hebu iondoe hiyo, ni roho kamili, ing'oke sasa, ing'oke, ing'oke roho ya hasara iondoke, roho ya hasara ing'oke, roho ya hasara ing'oke, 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 ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema, "E Bwana Yesu."
Say, "Oh Lord Jesus."
Sema, "E Bwana Yesu."
Say, "Oh Lord Jesus."
Ninaruhusu Roho Mtakatifu.
I allow the Holy Spirit.
Ninaruhusu furaha ya Roho Mtakatifu ingie ndani yangu.
I allow the joy of the Holy Spirit to come in me, to get in me.
Ingia ndani yangu. Roho Mtakatifu, nijaze na furaha yako.
Holy Spirit, fill me with your joy.
Nijaze na furaha yako.
Fill me with your joy.
Nijaze na furaha yako.
Fill me with your joy.
Inua mikono yako juu kabisa.
Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu,
Father, in the name of Jesus, Holy Spirit,
ingia ndani yao, ingia ndani yao.
go in them. Go in them.
Roho Mtakatifu,
Holy Spirit,
furaha yako ingia ndani yao.
your joy may get into them.
Tunaruhusu furaha yako ingia ndani yao.
Allow your joy to get into them.
Furaha yako ingia ndani yao.
May your joy get into them.
Kwa yule aliye na shauku na kiu, Roho Mtakatifu ingia ndani yao.
Without the desire, Holy Spirit, get into them.
Wajaze na furaha yako.
Fill them with your joy.
Wajaze na furaha yako.
Fill them with your joy.
Wajaze na furaha yako.
Fill them with your joy.
Roho Mtakatifu, anza kupita katikati yao.
Holy Spirit, start passing in between them.
Nguvu yako ianze kukaa juu yao.
Start saying upon them.
Nguvu yako ianze kukaa ndani yao.
May your power start being in them.
Nguvu ya Mungu ianze kupita katikati.
May the power of God start passing among us.
Mikono kwa mikono, safu kwa safu. Hiyo nguvu naiona ikipita.
Seat by seat.
Naiona ikipita.
I see it passing.
Naiona ikipita.
I can see it passing.
Naiona ikipita.
I can see it passing.
Inaachiliwa.
It's being released.
Nguvu ya furaha.
The power of joy.
Nguvu ya furaha.
Power of joy.
Nguvu ya furaha.
Power of joy.
Furaha ya Roho Mtakatifu.
The joy of the Holy Spirit.
Furaha ya Roho Mtakatifu.
The joy of the Holy Spirit.
Furaha ya Roho Mtakatifu.
The joy of the Holy Spirit may come into you.
Ingia ndani yako. Pokea Roho ya Mtakatifu.
Receive the Holy Spirit.
Pokea furaha ya Roho Mtakatifu.
Receive the joy of the Holy Spirit.
Pokea furaha ya Roho Mtakatifu.
Receive the joy of the Holy Spirit.
Pokea furaha ya Roho Mtakatifu.
Receive the joy of the Holy Spirit.
Pokea furaha ya Roho Mtakatifu.
Receive the joy of the Holy Spirit.
Inapita.
It's passing.
Inapita.
It's passing.
Kuna watu wanajazwa na furaha ya Roho Mtakatifu.
There are people being filled with the joy of the Holy Spirit.
Inaachiliwa.
They're being released.
Inaachiliwa.
It's being released.
Anakujaza na kicheko. Mapepo yakiondoka, furaha inaingia.
When the demons leave, the joy comes in.
Kicheko kinaingia cha Roho Mtakatifu.
The joy of the Holy Spirit.
Rabosha kalabasaya. Yando ribasika labasaya. Kuna watu hamjai nena kwa lugha, mtaanza kunena kwa lugha.
There are people who have never spoken in tongues, they start speaking in tongues.
Maana wingu limeachiliwa mahali hapa.
Because the power of God has been released here.
Wingu la Roho Mtakatifu limeshuka.
The Spirit of God has come down here.
Yes, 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 yes. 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 Fill them. Oh, Rabashanda. It's your time, Holy Spirit.
Ni muda wako Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Shakalabosika labasaya. Yandaribasika labasaya. The joy of the Lord is my strength. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu.
The joy of the Lord is my strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu.
The joy of the Lord is my strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
The joy of the Lord is my strength.
Hiyo furaha ingia ndani yako.
Let the joy get into you.
Hiyo furaha ingia ndani yako.
Let the joy get into you.
Aliye na shauku furaha ingie.
Don't desire the joy to get into you.
Uanze kuona kicheko cha Roho Mtakatifu.
Let them be filled with the Holy Spirit.
Oh, rabashakalaba. Furaha ingie ndani yako.
Let the joy get into you.
Shakalabasika. Yandarabasaya. Yandoribasaya. Yes. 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 Kuna furaha inaingia.
There's a joy entering you.
Roho Mtakatifu anapita. Anapita ndani yako.
It's passing in you.
Anapita, anagusa mikono.
It's getting touching your hands.
Anagusa mikono yako.
It's touching your hands.
Utasikia kama shoti. Anasema fungua kinywa chako nami nitakujaza.
Like a shot is shot. It's touching your hand. It's filling you.
Anataka ingie ndani yako.
It's filling you inside you.
Anataka kujaze.
He wants to fill you.
Robo shaka la basaya. Moto uanze kupita. Furaha ianze kupita.
May the fire pass.
Moto uanze kupita.
May the joy pass. May the fire start passing.
Naona watu wakijazwa.
When you're being filled, I see people being filled.
Naona watu wakijazwa. Naona watu wakijazwa.
I see people being filled.
Wakinena kwa lugha, wakijazwa Roho Mtakatifu.
They start talking in tongues. They filled by the Holy Spirit.
Furaha inaingia. Furaha inaingia.
The joy is entering. The joy is entering.
Shatalabasika. Yes. Ni majira ya kujazwa.
The season of being filled.
Umekuwa ukitamani kunena kwa lugha.
You have never spoken in tongues.
Huzuni ikiondoka anaingia Roho Mtakatifu. Furaha inaingia ndani yako.
When the sorrow leaves, the Holy Spirit is coming into you.
Anasema aliye na kiu aje anywe maji ya bure.
One with desire doesn't drink the water for free.
Roho Mtakatifu haingii kama huna kiu na yeye.
The Holy Spirit doesn't enter you if you don't have the desire.
Haezi akakupa furaha yake kama huna kiu.
It doesn't enter you if you don't have the desire.
Lazima uonyeshe unatamani.
But if you desire,
Shakarabasika. Yes. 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 Yes.
Yes. Hiyo furaha iachiliwe huko. Kila anayetamani ajaze.
Let that joy be released.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Furaha ya Bwana ni nguvu zako.
The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength.
Furaha ya Bwana ni nguvu zako.
The joy of the Lord is my strength.
Ukiwa na furaha huwezi ukajazwa na nguvu zake.
So you be filled with strength.
Unahitaji furaha ya Bwana.
You get the joy of the Lord.
Hiyo furaha iachiliwe ndani yako.
Let the joy of the Lord be in you.
Yanda rabosika rabasaya. Holy Ghost joy. Holy Ghost joy.
Furaha ya Roho Mtakatifu.
Yes, Holy Ghost joy.
Furaha ya Roho Mtakatifu.
Watu wawe na furaha.
Yes.
Wingu limebadilika. Wingu limebadilika.
Atmosphere has changed.
Wingu limebadilika.
The atmosphere has changed.
Sio wingu la kawaida.
It's not a normal atmosphere.
Yes, you are here, Holy Spirit. I can see your glory. I can see your power.
Naona utukufu wako.
I can see your presence.
Naona nguvu zako. Naona uwepo wako.
I can see you are here. You are here to minister to your people.
Naona upo hapa. Upo kuhudumia watu wako.
You are here to fill your people with joy.
Upo hapa kuhudumu watu wako.
You are here to fill them with your power.
Upo hapa kuwajaza na nguvu yako.
Holy Ghost, you are here. You are here for us.
Naona upo hapa.
You are here to change our life.
Upo hapa kwa ajili yetu.
You are here to fill our life.
Upo hapa kwa ajili ya familia zetu.
You are here to fill us. You are here to fill us.
Yes. Upo hapa kutuhudumia.
You are here to fill us.
Upo hapa kutufungua.
You are here for me. You are here for your people.
Upo hapa kwa ajili yetu. Upo hapa kwa ajili yangu. Upo hapa kwa ajili ya watu wangu.
Yes, yes, yes. Pita Roho Bwana. Fanya kazi yako.
Do your work, Lord.
Yes. Yesu akasema ukiwa na kiu, njoo uyatwae maji ya uzima bure.
Jesus said, those who have desire, the word of the Lord is living water.
Anasema kila niaminie, mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Yandarabosika rabasaya. Yakarabasika. Wengine hujawahi cheka, pokea kicheko cha Roho Mtakatifu.
Other people have never laughed. Receive laughter in the name of Jesus.
Wengine hujawahi cheka, pokea kicheko halisi, kicheko kinachodumu.
Other people have never laughed. Receive laughter.
Hicho kicheko kiingie ndani yako, hicho kicheko kiingie ndani yako.
Receive real laughter. Everlasting laughter. And the laughter coming to you.
Ninakiruhusu kipite, ninakiruhusu kipite.
I allow the laughter to pass by you.
Uanze kucheka katika roho, uanze kucheka katika roho.
I allow the laughter to come into you. Any kind of spirit. Start laughing in laughter.
Kicheko cha Roho Mtakatifu, kicheko cha Roho Mtakatifu.
The laughter of the Holy Spirit. Holy Ghost laughter.
Uanze kucheka.
Start laughing.
Ulikuwa mtu wa kulia saa zote.
You have been a person of tears.
Roho Mtakatifu akupe kicheko chake.
May the Holy Spirit give you his laughter.
Fill us with your joy. Fill us with your laughter.
Tujaze na furaha yako.
Haya ni mambo ya rohoni. Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Baba, asante.
Thank you, Lord.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Tunakushukuru kwa ibada ya siku ya leo.
We thank you for today's service.
Asante kwa kila uliyemfungua.
Thank you for everyone you have delivered.
Asante, umetujaza na kicheko.
Thank you for filling us with your laughter.
Umeachilia furaha ndani ya mioyo yetu.
You have released joy in our hearts.
Umeondoa huzuni.
You have taken out sorrow.
Umeondoa uchungu.
You have taken out the bitterness.
Umeachilia furaha yako ndani yetu.
You have released your joy in our hearts.
Baba, asante.
We thank you, Father.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Pigie Roho Mtakatifu makofi.
Rejoice for the Holy Spirit.
Shangilie Bwana.
Rejoice for the Lord.
Tangazo: uongozi wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wanakutangazia safari maalum ya kwenda nchini Israel. Safari itaanza tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoka Tanzania kwenda nchini Israel, na kutoka nchini Israel kurudi nchini Tanzania itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nchini Israel tutatembelea sehemu mbalimbali kama vile Nazareth, Haifa, Mlima Sinai, mji aliyokalia Yesu, Mlima Tabor na Beatitude, Galilaya, Mto Jordan, Jericho, Dead Sea, Bethlehem, Jerusalem, kaburi la Yesu, njia ya msalaba, Mlima Zayoni, Mlima wa Mizeituni, sehemu ya Mfalme Daudi na sehemu nyingine nyingi ambazo zipo kwenye Biblia. Kwa wale walioko Tanzania ni dola za Kimarekani 2980. Gharama hii inajumuisha mambo yafuatayo: malazi, chakula, yani breakfast na dinner, tiketi ya kutoka Dar es Salaam hadi Tel Aviv na kutoka Israel hadi Dar es Salaam, usafiri wa ndani na gharama za viingilio sehemu mbalimbali, visa, bima ya safari na tour guide. Na kwa sababu huu ni msimu wa mahujaji wengi kwenda Israel, hivyo ni muhimu kujiandikisha mapema ili kupata visa mapema. Kwa wale waliopo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Zambia, wanaombwa kujiandikisha kisha watapata maelekezo ya kiasi cha kulipia. Kwa wale waliopo Marekani, Uingereza, Ujerumani, Australia, Falme za Kiarabu na sehemu mbalimbali. Wanaombwa kujiandikisha mapema na watapewa maelekezo. Kwa wote watakaokuwa tayari kwenda, wajiandikishe kupitia simu namba jumlisha 255 654 745 525 au jumlisha 255 685 000 119 na jumlisha 255 752 040 280. Mawasiliano yafanyike kwa njia ya WhatsApp. Fedha za safari zitumwe kwa njia ya benki kama ifuatavyo. Namba ya akaunti ya CRDB Bank ni 0252 01 97 68 800. Jina la account ni Brandina Nyoni. CRDB Bank PLC, Holland House Branch, Dar es Salaam, Tanzania. Swift code CORUTZTZ, Branch code 3319. Unapoweka fedha uandike ni kwa ajili ya safari ya Israel pamoja na jina lako. Nyote mnakaribishwa.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.